Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Kisugu Mikoi, tupige na story atueleze namna ambavyo ameona marejeo ya ligi kuu kurejea Tanzania bara, lakini pia mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuna magari, kuna viwanja kuelekea uchaguzi wa Young Africans, lakini pia kuelekea kwenye kadi mpya za wanachama klabu ya Simba. Vitu ni vingi sana. Tuko naye hapa Kisugu Mikoi, kwema?
Kwema shari, mambo vipi?
Kama kawa.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, bado naendelea salama nikiwa na afya njema. Lakini yote kwa yote lazima niwashukuru sana, niwashukuru sana wale ambao wote walioamka na afya njema pamoja na mimi, lakini tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ili kuna namna ambavyo anaendelea kutulinda kwa na afya njema. Lakini yote kwa yote lazima niseme wanaonipa nguvu, lazima niwaambie basi Decoration, mabingwa wa kuuza vifaa vya pikipiki Tanzania nzima kwa maana ya bodaboda, lakini pia Mafia Kids Store, hawa ni wataalamu wa kuuza matoys ya watoto Tanzania nzima. Kwa hiyo wao ndio wananipa nguvu kuzungumza wakati wote, lakini yote kwa yote lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu hali niko salama, niko na afya njema alhamdulillah.
Kisugu, mambo yamekuwa mengi sana, pilika zimekuwa nyingi sana. Tumeona Young Africans wamebakisha michezo minne, nyinyi mmebakisha michezo minne kuweza kumaliza kwa ligi. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini ubingwa ushakuwa mgumu, wakimtizama Yanga michezo aliyobaki dhidi ya Azam, TRA, Mashujaa na JKT, wanaamini hakuna timu inaweza kumfunga Young Africans. Wewe kwako bado una matumaini ya kwamba Simba msimu huu anaweza kuwa bingwa ama na wewe tayari ni miongoni mwa watu ambao mshakata tamaa?
Umetumia neno anaweza. Wewe umetumia anaweza kuwa bingwa, mimi nasema anaweza Simba kuwa bingwa. Na kwa nini? Kwa sababu nasema Simba anakuwa bingwa. Si tunaamini kwamba kwenye football chochote kinaweza kutokea, na tunaamini chini ya jua hakuna ambacho kinachoshindikana, na bado tunaamini ligi ni marathon, na ndio maana niwashukuru sana na kuwapongeza sana waandishi wa habari mpaka sasa hivi kwa utaalamu wenu na uwezo wenu mliokuwa nao, mnashindwa kusimama katika watu kutamka bingwa nani, kwa sababu mnajua kwenye football chochote kinaweza kutokea. Na laiti kama ingekuwa bingwa ameshajulikana nchi hii, kwa namna ambavyo nawajua ninyi waandishi wa habari, naamini mngekuwa mshatangaza fulani bingwa mwaka huu, lakini sio nyinyi. Naamini hata wapinzani wangu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans, watani wangu sasa hivi wamepata akili sawa sawa. Leo ukimuuliza bingwa nani, anakuambia kila mmoja ashinde mechi zake, baada ya mwisho wa ligi atajulikana fulani atakuwa bingwa. Sasa wao wanaongoza ligi kama wana mashaka, wanajenga hoja, wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa nini sisi Simba tusiwe na uhakika wa asilimia 90 kwa namna ambavyo inawezekana Simba akawa bingwa wa ligi ya NBC? Sisi tunaamini tunakwenda kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Lakini moja inachotuaminisha, baadhi ya wachambuzi wameanza kujua, wanasema moja katika timu bora kwenye pitch ni Simba. Juzi ndugu yangu Hans Lafari amezungumza hili bayana. Kwa hiyo leo ukisema kuna mashabiki wa Simba wana mashaka, siwezi kuwazungumzia kwa sababu kuna Mswahili msemo unasema ya Rabbi nafsi yangu. Kila mtu atazungumza katika kile ambacho anafanyaje anachokijua. Mimi nasema kwa sababu kwanza na imani na mashabiki wa Simba, wana uwezo mkubwa wa kujitoa kuisupport timu kwa namna ambavyo timu inapata nini matokeo. Lakini cha pili, nina imani na management ya Simba kwa sababu wao ndio wanakwenda kutengeneza slogan ya kupeleka spirit ya wachezaji wa Simba kwenda kufanyaje, kwenda kupambana kuhakikisha mechi zilizobaki tunapata nini matokeo. Naamini players na technical bench kwa sababu wanajua namna ambavyo mipango ya Simba mwaka huu tunavyohitaji. La mwisho, naamini huwa na imani siku zote kwenye haki. Hili nitalisema hali najua linakuumiza, lakini nitaenda kulisema. Niwaombe sana taasisi ya kuzuia rushwa isimame ili bingwa wa kweli akafanyaje akapatikane. Na kwa nini nawang'ang'ania? Kwa sababu huku mtaani yako mengi yanasemekana, yanazungumzwa. Wako baadhi ya watu wanasema, nami niko katika hicho kikundi kusema laiti ingekuwa si makosa ya kibinadamu ya waamuzi wanaofanya, hawa wasingekuwa wanaongoza ligi ya NBC.
Yanga Afrika.
Yes. Hili nalisema, aje mtu na panga na bunduki pale, nalisema kama kungekuwa na makosa ya binadamu yasingetokea. Yanga Africans Utopolo ana haki ya msingi ya kuongoza ligi ya NBC kwa nchi. Hili nitaisema.
Aniyetaka kunichukia achukie. Mfano uko mdogo, mwenye akili timamu hawezi kukataa katika hili. Laiti mwamuzi angekuwa kufafanua vizuri sheria 17 za mpira wa miguu, mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, Yanga alipaswa kupata pointi katika ile mechi, alipaswa. Hili lazima niseme. Na kwa nini nasema? Mungu anapenda ukweli na ukweli huwezi ukauficha. Kuna watu mnajitahidi kuuficha nini? Ukweli. Ukisoma 3:12:36 Mathayo, ukienda mstari wa chini anasema ukweli kama maji huwezi kuuzuia. Hata ukifunika kwa muda maji yanafanyaje? Yatatoka na yataonekana tu. Ukweli ndio huu, na iko siku Watanzania watasema awe mtoto awe mkubwa, hawa kuongoza kwao ligi si kwa utaratibu. Hilo nitasema. Nani mwenye akili timamu kama mimi asiyejua kwamba mtoto yatima KMC kazulumiwa na Yanga? Clear penalty mbili. Amezulumiwa kwa sababu hana baba, hana mama, kwamba akapita naye. Kwa hiyo mimi naamini tunaendelea kugombania na kupigania ubingwa wa ligi NBC. Tunajua mechi zilizobaki ni ngumu, nini kinahitajika kufanya tunajua, lakini aliyakuwa wakati sisi tunapambana, tunamuomba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, watani zetu wapoteze mechi. Inawezekana?
Eh?
Yes, inawezekana
Kwamba
wapoteze mechi. Mzee wangu pale anakimbia anasema mbili wa mbili, lakini iko siku Yanga alipigwa na Dodoma Jiji. Nani aliamini? Na niwaambie Yanga anakwenda kupoteza katika mechi ambayo watu wote hawaiamini, wote hawaamini hiyo mechi ambayo Yanga anakwenda kupoteza, watu wote hawaamini kwamba Yanga anaweza kupoteza hiyo mechi, ndio anakwenda kupoteza.
kwamba Katika hizo mechi nne, yaani mechi nne zilizobaki.
Yes. Yes. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaendelea kupambana, na niwaombe sana wana Simba. Ali, umezungumza kuna mambo mengi, na tunajua Simba kama taasisi inahitaji kuyatekeleza mambo mengi yote yalikuwa ndani ya nini, ndani ya taasisi. Lakini katika mengi kuna jambo la msingi ambalo nataka fanyeje lisimamiwe. Jambo la msingi la kwanza hivi sasa kusimamia kuhakikisha Simba anashinda mechi zake zote zilizobaki. Yaani leo hii wakae kwa watu Yanga hapa watu 10 Yanga, alafu hapa ikaekwa Simba, nikaambiwa Kisugu chagua kupata pointi 3 Simba au watu 10 kufa na watu 10 hawako hai Simba kukosa pointi 3. Mimi natoa kafara watu wa Yanga waondoke.
Sawa. Kisugu, mashabiki wa Yanga wamedhihaki promotion yenu, wanasema kwa daraja la Simba lilipofikia, kwa nini wajibeze na basi wakati basi Eliza Azam amelileta Tanzania halijamsaidia chochote, hajachukua ubingwa, hajacheza fainali na kila kitu. Wanashangaa nyinyi kushangilia Eliza na kuacha focus yenu kwenye mbio za ubingwa. Tayari mnaamini ubingwa wenu ni basi la Eliza na sio NBC wala CRDB.
Ili kiatu kipendeze lazima uvae socks. Lakini kuna muda ukiwa umezoea sana kuvaa kiatu bila socks, na siku ukapata bahati ya kwenda kununua socks, utaona nini? Utofauti. Kuna watu wanaamini mpira dakika 90 tu, na hii ndio sababu ambayo sisi imetuchelewesha kwenye maendeleo. Lakini kwenye football kuna vitu viwili, kuna mpira kwenye dakika 90 na kuna maendeleo nje ya nini? Nje ya pitch. Sisi tunachokifurahia kwa hatua ambazo tulizopiga nje ya nini? Nje ya pitch. Sasa wao wenzetu kama hawataki hilo, kwa nini juzi walifurahia wanakwenda kutengeneza uwanja? Kwa nini? Ila wao wakifurahia uwanja ambao uko kwenye laptop mpaka sasa hivi. Jana nilikuwa nimefanya research yangu ya mwisho, ule uwanja waliozungumza una ramani 7, mpaka leo uwanja hujakamilika. Sasa sisi tunafurahia basi kitu ambacho kinachoonekana. Wao kwa nini wanafurahia uwanja aliyakuwa haupo?
Kwa Yanga wanafurahia uwanja ambao haupo.
Upo wewe, sijali zako umezaliwa pale, upo. Na ndio maana na wewe kwa kumenyamenya na wewe kwa wale wale uto. Kwa hiyo sisi tunachokifurahia cha kwanza kuona namna ambavyo wadhamini wetu wamekuwa weredi, vile vitu ambavyo wanavyoviahidi wanakwenda kuvitimiliza.
Kwani huko alivyoahidiwa hajatimiza?
Kwa sababu swala la basi Simba wa kwanza jana, hatukuanza juzi. Nendeni mkawaambie kinachotufurahisha sisi, management inaingia mikataba na watu ambao weledi, zile ahadi ambazo wanazoziweka wanakwenda kufanyaje? Kutimiliza. Lakini Simba tumemiliki mabasi zamani. Simba ndio timu ya kwanza nchi kumiliki basi.
Eh? Mwaka gani?
Kwa hiyo unapokwenda waambieni wao wafurahii basi, lakini hata basi tuna haki ya kufurahia kwa sababu ni basi la kisasa. Umeona mimi ngoma ninayopiga hii? Hii Nike umeiona vizuri?
New Balance.
Hii New Balance umeona vizuri? Sasa napiga New Balance.